Bwana, nimekutafuta tuzungumzie jambo hili ambalo kidogo limetake headline sana. Tumeona bwana ndugu yako ameachika.
Na ndugu yangu nani?
Yako yule mtani wako bwana.
Nani sasa? Si ungemtaja, mimi na ndugu wengi sana. Ungenitajia vizuri zaidi.
Si yule pale tumeona Manara.
Ah, blaza.
Blaza yako ameachika bwana.
Ah, blaza kwanza ni Mmanyema. Mmanyema mtu wa Kigoma kabisa. Typical. Sisi watu wa Kigoma au Manyema huwa hatuachiki. Huwa tunaacha. Na Manara niweze kumsihi kipindi hichi kigumu kwake, kwa sababu kwenye maisha ya ndoa kuna vitu vingi sana. Na maisha ya ndoa, kila ndoa ina njia zake na kila ndoa ina formula yake. Yaani formula za ndoa yangu mimi na yako tofauti. Formula ya ndoa ya Manara na tofauti. Sasa za ndani kabisa, mke ni stara. Yaani mke ni stara. Na ndio maana hata mabosi zetu wote wakubwa wakubwa wake zao wao huwezi kuwaona, kwa sababu mke ni stara. Kwa sisi ambao huwa hatuna hela, furaha zetu ni wake zetu na kula. Huwa tunawaposti, tunawapenda, tukinunua kitu tunaposti. Kwa sababu gani? Ndio furaha zetu.
Wanyonge sisi.
Matajiri wake zao ni stara, wamefichwa. Kumficha mwanamke shehe ni hela. Kumwekea wafanya kazi, watu wa sokoni, baibu za milioni, sijui manikabu, mazahabu, walinzi. Yani kumficha mwanamke ni hela nyingi sana kumficha mwanamke. Kwa sisi ambao ni mafukara sasa, furaha zetu sisi ni kuona wake zetu, kuwaposti posti kwenye simu zetu, tule vizuri, tuposti posti tu, tufurahi nao. Na ukimpenda mwanamke bana, hii huwa haijizuilii. Kumpenda mwanamke ni ugonjwa mkubwa sana. Ndio maana mimi Manara nimempa pole. Huwa ni mtani wangu sana kwenye masuala ya Simba na Yanga. Namzinguaga sana. Na sidhani kama anipenda hivi ninapomzingua.
Eh?
Anipendi Manara.
Kwenye mpira huko sasa.
Anipendi Manara. Lakini kwa hili mimi nimeguswa sana. Manara alioa apate utulivu. Alioa apate furaha. Lakini ukiwa na wake watatu wanne, ukiwa na watoto wanne, watano, sita watoto, wake wawili watatu, kuna mmoja tu utampenda zaidi. Hii no doubt. Hata uwe na watoto 6, 7, mimi na watoto 6. Na mtoto wangu huyu nampenda sana. Wanangu wote nawapenda.
Kuliko watano.
Ila na mwanangu mmoja ambaye ni siri yangu, nampenda sana. Na ukimtumia yeye mwanangu kujia hapa hela ni rahisi kupata.
Sasa hebu turudi hapa.
Kwa hiyo Manara alimpenda sana mke wake. Hii iko wazi.
Rushaina.
Alimpenda sana mke wake. Na sio ubaya kumpenda mke wako. Sio ubaya. Alimpenda mke wake na akafanya kila ambacho anataka kufanya kwa mke wake. Na ukimpenda mke wako, swala la kuhonga, la kutoa zawadi huwa uulizwi. Mahaba yale huwa mwenyewe tunakupelekea kutoa zawadi. Mawalda yale, mapenzi, furaha. Kwa sasa Manara alipenda sana, na mimi niliandika kwenye Insta yangu nikasema siri ya mtungi aijue kata.
Kwamba mambo yote anajua Manara mwenyewe.
Manara na mke wake. Ndio wanajua wenyewe.
Au wengine mashabiki tu.
Hao wengine wanaongea ongea, hao wengine ni makelele tu. Na mambo ya ndoa wanajua na ndoa.
Lakini jambo ambalo linashangaza mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanamjua Rushaina na pamoja na Manara mwenyewe mwana Yanga yule Bugatti anajiita, ni pale ambapo Manara anavujisha voice note nyingi sana, analalamika sana. Hiyo Bugatti unalalamika au mwanamume unalalamika kuachwa?
Sisi tulivyoumbwa wanaume, tukipenda tunapenda kweli kabisa, asikwambie mtu. Mwanamke anaweza kuwa na madanga hata 7, ila sisi Tuko busy sana. Lakini tutokana na mtu huyu mmoja tu. Na nimeona watu wengi sana wako busy sana na kazi zao, ila ana furaha yake. Na sisi tunahitaji mwanamke ambaye kwanza awe na hofu na Mungu, ila pili awe ni mnyenyekevu, ila tatu ajue kuongea na mwanaume kwa muda gani. Mimi sasa nimekosea, ila lazima ujue naongea na Manara, naongea na Isa kwa muda gani. Sasa hapo ndo wanawake wanafeli sana sana.
Nitakurudisha Shinyanga mimi.
Ni upendo wa Manara. Manara mke wake kampenda sana. Sasa ukimpenda mtu ukamfanyia makubwa ambao hujawahi kuyafanya, bro, inauma sana.
Maana yake jamaa sasa alikuwa anaonesha ubugati wake sasa.
Yaani jamaa kaumia sana. Mimi najua. Yaani mimi mpaka nampa pole Manara, najua maumivu ya mapenzi. Yaani mapenzi yanauma sana. Yanauma sana.
Na hii imetokea baada ya kwenda ile Dubai ya nani, tekni kwamba imetokea baada ya ile safari yao ya Dubai.
Safari 48.
Siri ambayo Diamond alienda, Haji Manara, Baba Levo, ile ya Qatar, sio bila shaka walienda Qatar au Dubai.
Safari zilikuwa ziko mbili. Diamond alichukua timu nzima, familia nzima. Familia nzima. Na akisema familia nzima ndani kuna Esma, kuna Mama Dangote. Sawa, wakaenda Katari, kuna Mbosso. Naongelea wanawake kwanza. Kwa hiyo familia yote ilikuwa Katari. Na wakawa wapo live. Yuko Baba Levo, yuko Mwijaku. Sawa. Baada ya hapo wakaenda Dubai na safari ya Salamu. Salam yule wa GSM. Kwa safari zilikuwa nyingi sana. Na hawa wote ni matajiri. Diamond ni tajiri, Salah ni tajiri. Wana heshima zao kubwa sana. Kwa sasa ukipata matatizo kila mtu ataongea lake. Ndio maana katika kusaidia hapa, siri ya mtungi aijuae kata.
Lakini tumeona jambo limeshafika kwa Diamond Platnumz, yani jamaa kwamba Diamond Platnumz amesharushiwa mpira kwamba na yeye amehusika sasa kwa Rushaina. Maana ukiangalia kuna picha ambayo imewekwa pale kwenye Instagram inamuonyesha Diamond Platnumz anamtizama sana bibi Rushaina huyu.
Diamond vitu vingi sana anaambiwa yeye. Na sio hili tu. Na Diamond ambacho sasa hivi anifurahisha huwa ajibu. Before, kwa sababu yeye ni binadamu na anaumia, alikuwa anajibu. Sasa hivi kawa CEO, mwekezaji mkubwa. Anaongea na TRA, anaongea na watu wakubwa. Kwa hiyo huwa ajibu upuuzi kama huo. Kwa hiyo wataongea wengi sana. Ndio maana nyimbo ya Diamond ambayo hajawahi kuiachia ameipandishia na post ya Haji kumsi, kwa sababu Diamond anampenda sana Haji.
Lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz pale anajikosha tu.
Hapana, hawezi kujikosha kwa sababu kwanza ni tajiri na pili ni bosi wake. Haji ni bosi wake Diamond. Kwa hiyo lazima ajue huyu ni kijana wangu wa kazi wa Safi Bet na amenipa mshahara. Sitakiwi nimuone akiwa anaweseka mawazo. Na hata swala la kuongea, Haji aliita press aongee. Diamond ndo alimzuia Diamond. Usiongee, acha acha acha. Kwa hiyo ni mtu ambaye mzuri sana Diamond, na ni mtu ambaye anajua kuishi na watu, na ni mtu ambaye ameambiwa mengi sana, mengi machafu kaambiwa Diamond.
Kwa hiyo Diamond Platnumz hajahusika kabisa kwa Rushaina.
Hawezi kuhusika kwa sababu kwanza ni shemeji yake, lakini pili wana heshima kubwa sana, na tatu Diamond ni msanii mkubwa sana, hakuna mtu asimjue Diamond.
Ile jicho lile ambalo alikuwa anamtupia pale kwenye EP ya Mbosso usiku ule, jicho Monde alikuwa anatupa jicho sana kwa Rushaina.
Diamond kawaida yake huwa anaangalia kila kona akiwa sehemu, huwa atulizi macho yake kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kwa anaangalia kila sehemu, atuliagi macho Diamond. Kwa swala la kuangalia huku na huku na huku na huku ni jambo la kawaida kwa Diamond. Huwa haangalii mtu eti labda kakamtamani, hapana. Anaangalia watu wote Diamond. Kwa hiyo kama labda imeungwa, labda imetengenezwa,
Kwa hiyo Diamond hajamtamani kabisa Rushaina.
hawezi kumtamani, hawezi. Hana.
Aisa.
Sasa Diamond anakutana na watu wangapi?
Diamond, angalia video zake, eh? Angalia video za Diamond nyingi, ana wazungu, ana Waarabu, ana Wasomali, ana Waswahili, weusi, weupe, weupe, weusi, weupe, weupe. Sababu kuna weusi, alafu kuna weusi, alafu kuna weupe, alafu kuna weupe.
Tunaona Baba Levo anasema kwamba Bugatti acha kulalamika, unajishushia heshima.
Kila mtu ana maono yake. Unajua binadamu huwezi kumzuia kusema, ana maono yake. Unajua bibi yangu aliniambia ukiona mti umestawi, mti umestawi, kila mtu ule mti atauona kujua yeye. Mama ntilie ataona ni kuni, fundi randa ataona ni mbao, mganga ataona ni dawa, fundi ujenzi ataona pale kuna miti ya kujengea nini. Kwa kila mtu ana maono yake, lakini mpita njia ataona ni kimvuli. Kwa hiyo kila mtu kuna jambo hili la Manara ana muono wake. Mimi kwa muono wangu limetugusa sana sisi kama wanaume, na Manara alioa na kuoa na kuoa kutaka utulivu, na swala la kuacha sio dhambi. Sasa mkioana mwachane kwa wema. Kwa Manara alikuwa anapata watu, lakini sio furaha yake, sio watu ambao wanamsikiliza, sio watu ambao yeye anataka hicho wawe vile. Kwa hiyo anaacha, anataka furaha. Kwa hiyo anapata mtu anamuelezea anataka hivi na hivi, anamuitikia, analipa mahari, anaoa. Kwa hiyo Manara anatafuta furaha, na furaha shaipo ndani ya nyumba, furaha ipo kitandani, furaha shaipo usoni kwa mtu, mpenzi wako mfurahi, muenjoy. Kwa sababu kwenye mapenzi kuna vitu viwili, kuna mahusiano na kuna mapenzi. Mahusiano unayapata baina ya wewe na mwenzako, maisha ambayo mnaoishi, mahusiano yenu ni mazuri, lakini mapenzi unayapata ndani. Sasa je, kuna midabuko?
Yaliyomo yamo.
Miamsho ipo? Je, show show ipo? Hayo ndio mapenzi sasa. Lakini mahusiano ni moja ya familia, utulivu wako, ushauri. Sio kila saa wewe utashauri starehe tu. Wewe mke gani wewe? Kila saa starehe tu. Lazima mke ushauri maisha, ushauri mambo ya kifamilia, ushauri vitu vingi sana kama mke. Baadaye sasa ni wakati sasa wa midabuko na mihemko. Sasa kama ni mwanamke tu starehe tu, au kama ni mwanamume mtu wa starehe tu, watu hawataki hicho kitu. Kwa hiyo kuna mahusiano na mapenzi. Kwenye swala la mahusiano na mapenzi, vitu ni viwili vikubwa.